Kamanda wa kikosi cha 330 Mbuni kilichopo mkoani Arusha, Brigedia Jenerali Joseph Chengelela amesema kuwa vikosi vya ulinzi na usalama vya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki vimejipanga kushirikiana ili kukabiliana na vitendo vya ugaidi na uharamia.
Brigedia Jenerali Chengelela ametoa kauli hiyo mkoani Tanga wakati akipokea bendera kutoka kwa vikosi vilivyoshiriki zoezi la ushirikiano imara kwa mwaka 2016. Tujiunge na mwandishi wetu Betha Mwambela mwenye taarifa zaidi kutoka mkoani Tanga.
Vikosi vya kijeshi vilivyoshiriki zoezi la ushirikiano imara wa mwaka 2016 kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa katika viwanja vya kikosi cha anga Kange jijini Tanga mara baada ya kukabidhi bendera ya taifa, wakiwa tayari kumsikiliza mgeni rasmi Brigedia Jenerali Joseph Chengelela, kamanda wa kikosi 330 Mbuni kilichopo jijini Arusha.
Lakini kama nilivyosema toka mwanzoni, mazoezi yamelenga kuleta mshikamano, umoja pamoja na upendo wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Lakini vile vile ningependa tu nisemee tu ni kwamba pamoja na ushiriki huu, lakini vile vile ni kuiandaa haya majeshi yetu katika utekelezaji wa majukumu, katika kusaidiana katika hizi nchi ya EAC, endapo kati ya nchi moja itaweza kupata matatizo kati ya yale matatizo ambayo wameyafanyia mazoezi. Lakini kinachopendeza tu ni kwamba jeshi letu liko vizuri kama mlivyosikia, kwamba limeweza kufanya vizuri, limeshiriki vizuri, na sio kwa mara ya kwanza, miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri kweli kweli.
Mkuu wa msafara huo alikuwa Kanali Charles Ndiege.
Kwa hiyo zoezi lililenga kuwashirikisha wanajumuiya katika kuelewa na haya mambo manne niliyoyataja kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia matisho yenyewe sio matisho ambayo ni ya nchi moja, yanavuka mipaka. Majanga yanavuka mipaka. Kwa mfano tetemeko ardhi hayaangalii kwamba mpaka umeishia hapa na janga likomee hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha operesheni hiyo Longinus Nyingo akazungumzia aina ya mafunzo waliokuwa wakishiriki.
Maudhui ya kwanza ni kuhusu ulinzi wa amani, na ya pili ilihusu mambo ya kupambana na ugaidi, ya tatu ilikuwa kupambana na uharamia, na mwisho ilikuwa uokozi katika majanga. Kikundi chetu kwa ujumla kilifanya vizuri sana, na katika ratiba ambazo walituwekea wageni tulibahatika pia kupata ratiba za kutembelewa na mgeni rasmi aliyefunga mashindano, na ni kwa sababu ya kufanya vizuri. Kwa ujumla, zoezi hili lina nia ya kushirikisha zaidi vyombo vya ulinzi na usalama kwa nchi za Afrika Mashariki.
Mafunzo hayo yaliyodumu kwa muda wa wiki mbili, huku jumla ya wanajeshi 354 kutoka nchini Tanzania wakishiriki zoezi hilo. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Chini kuna moto, chini kuna moto, chini kuna moto.